Wasadisu, adabu ya sita, idha atasta, ukichemua, faghatti wajhaka, ufunike uso wako. Hii pia watu wengi wameikosa hii. Biyadika, kwa mkono wako, mkono wa kushoto ufunike uso wako. Nguo, Mtume alikuwa na nguo, ncha ya nguo, anashika nguo au nyuma ya kiganja unazuia mtu akichemua. Biyadika, kwa mkono wako, kwa maana akiweka mkono wa kushoto na ugeuze, au thaubik, au nguo yako. Wahmadillaha, nasema alhamdulillah, muhimidi Allah. Wahmadillah, na muhimidi Allah. Fa in shammataka ahadun, sawa. Shammataka maana nini? Akifanya nini? Ha? Tuseme vipi? Wewe ndio ukichemua umesema alhamdulillah. Yule anayekwambia rahamukallah ndio shammataka. Akifanya nini? Eh? Wa in shammataka madha? Eh? Na? Umpata wapi? Hasema tu jitetee, yani umpata wapi? Eh? Manake almushammit ni yule anayemuitikia yule aliyekwenda chafi akamuombea dua, ndio mshammit. Sasa Kiswahili tuseme vipi? Akikuombea dua basi. Wa in shammataka ahadun, na akikuombea dua mtu mmoja, yani na akikuombea dua mtu, faqala, akasema yarhamuka Allahu, ndio huyo shammataka. Sasa akikuombea dua akakwambia yarhamuka Allahu, akurehemu wewe Allah. Faqul, mjibu, yahdikumullahu, akuongozeni nyinyi Allah, wa yuslihu balakum, na akutengezeeni mambo yenu. Maneno mazuri kabisa. Yahdikumullahu, akuongozeni nyinyi Allah, wa yuslihu balakum, na akutengenezeeni mambo yenu. Kwa hiyo utasema so alhamdulillahi rabbil alamin, wa ahmadillah, sema alhamdulillah, ndio iliyokuja, ndio vizuri, ibaki hivyo hivyo katika nasi ilivyosema. Kwa hiyo shammata kama yake wanasema idha daa laka, akakuombea dua wewe mtu, ndio maana kisha akikuombea dua wewe akwambia yarhamukallah. Na hivyo ndo mtu ukimsikia mtu aliyesema aliyechemua, wewe mwambie sema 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 alhamdulillah, afu mwambie yarhamukallah, aseme yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Ithibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.